Impunity hii tunaweza tukaizuia. Leo naambiwa kikao kimekaa hapa Arusha DC, yametoka maelekezo ya wagombea watishiwe ama waongwe ili waweze kujitoa. Kuna awamu nyingine inakuja wagombea kuwekewa bunduki wajitoe, ina awamu hiyo inakuja. CCM hawatajirekebisha kama umma hautachukia kwa kiwango cha kutosha, hautajirekebisha CCM. Sasa mheshimiwa, tukichukia wakitupiga mabomu je? Sawa, ukikwepa kupigwa mabomu kwa ajili ya haki, unaweza ukafa kwenye toyo kwa ajili ya kukimbiza chips kwa mke wako. Kifo akikwepeki. Kifo akikwepeki. Watu wote watakaonisikia, tuna haja ya kuchukua hatua sasa. Na ndio sababu attempt yoyote ya kuandamana, kukataa hili jambo, unaona wanashika haraka hao watu, wanaweka vilivyoibiwa na mitaa yote ilivyoibiwa. Ukichukua jeshi la polisi ukajumlisha jeshi la wananchi, hawana watu wa jeshi la polisi na wananchi halifiki watu 100,000. Mitaa, vitongoji na vijiji ni zaidi ya 100,000. Kwa maana yake watu wa 200 kwenye mitaa na vijiji na vitongoji wakiamua kuandamana, watu wananunua fomu. Nchimbi akiongea tena aseme vikao alivyokaa na wakurugenzi na wasimamizi wa uchaguzi na wakawapa maelekezo ya kuhujumu chaguzi zote nchi nzima. Na Nchimbi akiongea tena aweke hadharani data ambayo inasema cha Samia anakubalika chini ya 30% na CCM iko chini ya 34%. Na hii ndio pressure walionayo kwamba tukiruhusu twende na Chadema kwenye hii kazi, Chadema wanakwenda kutushinda mchana. Vile vile mpango wao na hicho chama cha siasa ambacho wanafanya nao ushirika wa karibu wa kuwawekea wagombea ili wagombea wao waonekane wameshinda wengi, ili baada ya uchaguzi huu wakitangaza chama hicho kama chama kikubwa cha upinzani, kikao hicho tumekijua, mpango huo tumeujua, waache mara moja. Haiwezekani, haiwezekani. Na ACT wasikie, hakuna muujiza wa ACT kuwa na wagombea 3,000 nchi. Haupo muujiza, haupo. Hawana machinery hiyo. Arusha wala sijui kama huo hata wana mtu mmoja hapa. Hata kama hawajadhaminiwa na chama, utoto. Manake ni kwamba wanataka kupitisha vyama vya upinzani kimkakati, lakini ni watu wao. Alafu watangaze chama cha pili ni hiki, cha tatu ni hiki, cha nne ni Chadema, waondoe hadhi yetu ya kuwa chama kikubwa cha upinzani. Huo upumbavu na huo mkakati Nchimbi na wewe Makalla mropokaji mkubwa wa CCM tumeushitukia. Ndugu zangu, sasa namkaribisha naibu katibu mkuu. Naibu katibu mkuu, sijaongea sana, utakuja na wewe kuongea masuala ya operation yetu juu ya uchaguzi wa serikali ya mitaa, lakini vile vile na kutoa data ikiwezekana za nchi nzima, kama ambavyo tumefanya kikao cha dharura na viongozi wetu na tukubaliana kwamba press hii ifanyike na naibu katibu mkuu haweze kusema mambo haya, kukanusha propaganda na upumbavu ambao ulisimikwa jana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Asante.
Na uchaguzi. Hayo mambo mawili ndo hoja zangu za leo. Sasa la kwanza la utayari wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa ajili ya chaguzi za kidemokrasia iko na haitakuwa tayari, haina majibu ya hoja kwa Watanzania. Kwa miaka 63 ambayo wako madarakani hawana majibu, maji hayapo. Kwa nini ardhi inanyang'anywa? Kwa nini Wamasai Ngorongoro wanafukuzwa? Kwa nini shule ni shida? Kwa nini gharama ya maisha iko juu? Hawako tayari kwenda kuulizwa maswali hayo, ili jibu lake, ili wasiende, wanaiba uchaguzi mapema ili wasiende kwenye kampeni ambazo zitawatia aibu. Yani ushahidi wake ni upi? Ushahidi wake ni upi? Ushahidi wake ni huu. Mliona zile sheria tatu ambazo zilipelekwa bungeni, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, Ambazo zilipelekwa na lengo lilikuwa ni moja tu, kuminya demokrasia na kuminya vyama vya upinzani. Tulipiga kelele, jumuiya za kimataifa, mabalozi wakaongea, mashehe wakaongea, maaskofu, zikaongea taasisi zote za kiserikali, lakini hatukufua dafu. Walipitisha sheria zile hivyo hivyo. Wakapitisha na sheria kwamba chaguzi za serikali za mitaa, uchaguzi mkuu sasa vitasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na nyewe mnajua, na wanasheria kina Welwel wanajua, wako hapa. Lakini uchaguzi huu wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI. Hakuna sheria iliyoandikwa ya Tanzania ambayo inawapa mamlaka TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, haipo. Lakini ni rais ameamua bila sheria, kinyume na sheria, wanasimamia TAMISEMI, kama ambavyo Mheshimiwa Lema anasema, kwa sababu TAMISEMI iko chini ya mkwe. Lakini twende kwenye uandikishaji, na nishawaambia tena hapa, twende kwenye uandikishaji wa daftari la makazi ili tupate wapiga kura wa serikali za mitaa. Maana wapiga kura wa serikali za mitaa wanatokana na uandikishaji wa daftari la wakazi kwenye vitongoji. Nyie sio watalii mmekuja hapa wageni. Nyie sio wageni Tanzania. Mnaishi Tanzania edha kwenye mitaa au kwenye vijiji, na kwenye vijiji mnakaa kwenye vitongoji. Na hata waandishi wa habari mnakaa kwenye mitaa mjini au mnakaa kwenye vitongoji vijijini. Tukiulizana, hamasa ya watu kujiandikisha kwenye madaftari ya wakazi ilikuweje? Watu hawakujitokeza, na ndio maana waliamua kwenda mashuleni kwa sababu watu walikuwa wajitokezi. Na mimi nimeshasema tena hapa, mimi nilikuwa niko kaskazini. Ukienda Lushoto, ukienda Handeni, ukienda Kilindi, ukienda Ngorongoro, ukienda Monduli, ukienda kokote kule, watu hawakujitokeza, na badala yake waandikishaji walitoka kwenye vituo wakawa wanaandikisha watu masokoni, wanaandikisha watu kwenye stendi za mabasi. Na Tanga pale kwenye jiji la Tanga walikuwa wanaandikisha watu vijiweni usiku. Viongozi wetu wakalalamika, mkurugenzi akasema atatoa tangazo ili waandikishaji warudi kwenye vituo, lakini waandikishaji wanasema tukikaa kwenye vituo watu hawaji. Lakini ghafla ghafla siku 10 zilipoisha, siku ya mwisho ya kufunga zoezi la kujiandikisha tarehe 20, Mchengerwa akatangaza saa 12 jioni, akatangaza kwamba tumeandikisha watu milioni 27. Sasa mimi nikajiuliza, na nitawapa takwimu hapa ambazo tujadiliane. Mimi najiuliza, wale watu wenyewe mlikuwa mnawaona walikuwa wanaandikisha kwa kutumia madaftari na kalamu, hawakuwa na kompyuta. Sasa Mchengerwa tarehe 20, siku ya kumaliza uandikishaji, saa 12 jioni vituo vinafungwa, akawa ana takwimu za uandikishaji. Alizikusanya kwa njia gani? Tuambiane tu. Yaani alikuwa anazipokea kwa njia gani? Ni takwimu ambazo alikuwa nazo kabla ya kuanza uandikishaji. Alikuwa nazo. Ni takwimu ambazo alikuwa nazo kabla ya kuanza uandikishaji. Sasa unajua njia ya mwongo ni fupi. Watu wakamzonga sana kwenye mitandao usiku ule. Ilipofika saa 2 za usiku tarehe ile ile 20, akasema hizi takwimu ni za muda, ni za mwanzo, ni za awali. Kesho yake akasema wamesajili wapiga kura milioni 31. Sasa angalia, Angalia, ndo hapa nataka tuanze kujadiliana, uone uongo unavyofanywa, halafu watu wenye akili timamu wanaushangilia, wanaukalia kimya. Maana yake anayefanya uongo, unajua mtu mwenye akili timamu akikudanganya na wewe akaona unakubali uongo ule, anaona akili zako hazitoshi. Sasa kwenye sensa ya mwaka 2022 nilishasema tena hapa, walihesabiwa watu Tanzania, wakatoa matokeo wakasema Watanzania wenye miaka kuanzia 16 na kuendelea, maana yake ambao wanaweza kupiga kura mwaka huu, miaka miwili baadaye, mwenye miaka 16 anakuwa na miaka 18, sio? Anaweza kupiga kura. Walisema tulikuwa milioni 34 wale tuliokuwa na miaka 16 na kuendelea. Mimi sikuwa na 16, nilikuwa na zaidi. Lakini wasema waliokuwa na 16 na kuendelea, jumla yetu tulikuwa milioni 34. Sasa ukiwa na watu wa namna hiyo kwa miaka miwili ile hivi, wale watu si wanakufa wengine? Au tumekingiwa kifo, si wanakufa wengine? Okay, pamoja na vifo na nini. Sasa ghafla tulipofika kujiandikisha kwa ajili ya serikali za mitaa, tumejiandikisha milioni 31. Manake watu wote wenye umri wa kujiandikisha, ukiondoa waliyekufa, wote tumejiandikisha. Wote tumejiandikisha. Hakukuwa na mgonjwa, hakukuwa na aliyekuwa yuko safari, wote tumejiandikisha. Na angalia mifano ya takwimu hapa nikupe. Angalia kwa mfano mkoa wa Mwanza, mkoa mzima wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza, watu hao wenye miaka 16 na kuendelea kwenye sensa iliyofanyika mwaka 2000, yani sio miaka 16, Mwanza wananchi wote waliohesabiwa wa Mwanza walikuwa wako milioni 1,900,000, milioni 1,950,000 hao Mwanza kwenye sensa mwaka 2022. Sensa ni 1,950,000. Waliojiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2,080,000. Si unanielewa? Sensa ni 1,950,000. Waliojiandikisha kupiga kura, manake si wanasema hawa ndio walikuwa na miaka kuanzia 16 na kuendelea, sio? Okay, sasa walikuwa wakazidi, yani wengine walikuwa na miaka chini, miaka miwili wakakua wakafikia kupiga kura tena, sio? Ndio hapa unaona kwamba kuna uongo, sio? Haiwezekani, manake watu wa kujiandikisha hata angejiandikisha 100% Mwanza wangetoka wewe 1,950,000. Sasa wako 2,080,000. Sio Mwanza tu. Dodoma. Dodoma watu ambao walikuwa na miaka 16 na kuendelea wakati wa sensa 2020 walikuwa wako 1,710,000 Dodoma. Waliojiandikisha kupiga kura ni 1,780,000. Manake 70,000 wamezidi. So unajiuliza, hawa watu wametoka wapi? Wametoka wapi? Tanga. Tanga waliyekuwa na miaka 16 wakati ule na kuendelea, ambao leo ukijumulisha wote hao ndio wangekuwa wanaweza kujiandikisha kupiga kura, walikuwa 1,460,000, lakini 460,000. Waliojiandikisha kwenye madaftari ya wakazi Tanga ni 1,620,000. Pwani ya miaka 16 na kuendelea wakati wa sensa walikuwa 1,200,000. Waliojiandikisha kupiga kura Ni 1,370,000. Iringa walikuwa 701,384. 701,384. Waliojiandikisha kupiga kura ni 704,634. Sasa unajiuliza hawa watu wametoka wapi? Hivi kasi ya kuandikisha watu na watu kujitokeza vituoni ilikuwa inatuambia hivyo? Kwa sababu kama ingekuwa hivi, maana siku zote 10 kungekuwa na mistari isiyo na kikomo kwenye vituo. Ndio maana yake ilikuwa namna hiyo.
Kwa mahesabu ya time na mtu mmoja kuandikisha wiki ingechukua miezi.
Ingeweza kuchukua hata miezi kadhaa. Yaani kwa sababu mtu anayekaa pale hadi muandikishe umalize, embu gawanya watu hawa kwenye vituo walikuwa wanajiandikishia na muandikishaji mmoja, embu tuambie wangeweza kuandikisha muda gani? Wanatuambia wameandikisha. Hawa watu hawako tayari kwa uchaguzi. Walitengeneza hizi takwimu ili wabaki nazo ofisini, ili wakati wa uchaguzi watengeneze kura wakaingize kwenye masanduku ya kura. Ndio hesabu yao. Ndio hesabu yao. Hakuna hesabu nyingine. Hakuna hesabu nyingine. Sasa hiyo ndio hesabu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambayo watu wengi, nchi nyingi zenye uhuru wa miaka 63, watu kama alivyosema Lema wanafikiria namna ya kwenda anga za juu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi miaka 63 haijakamilisha hata kujenga matundu ya vyoo Tanzania. Matundu ya vyoo shuleni hayajakamilika, madawati hayajakamilika, madarasa hayajakamilika, nyumba za walimu hazijakamilika, vitabu havijakamilika, maktaba hazijakamilika, zahanati hazijakamilika, dawa hazipo, watabibu hawapo, mabarabara shida, maji hakuna, umeme hakuna, wanaiba kura tu. Wanaiba kura tu. Hakuna kitu wamekamilisha, watu waambie kimoja. Wanaiba kura tu. Hawaandai chama chao, wanaandaa jeshi na wahuni wa kuiba kura. Ndio wanachoandaa. Nchimbi jana anasema tunajua watendaji wamefuata sheria. Watendaji gani waliyefuata sheria? Watendaji ambao walipelekwa semina tarehe 8, kwa sababu kanuni inasema uteuzi unafanyika angalau siku 19 kabla ya siku ya kupiga kura, sio? Lakini watendaji hao wanaofuata sheria wameteua watu tarehe 1 na ratiba wanayo. Hao ndio watendaji wa kusimamia uchaguzi hao. Tarehe 1 wameanza, kwa sababu walikuwa na hamu ya kukata watu, walianza kuteua na kuengua watu. Same Magharibi tuliwaambia waliengua kata tatu zote. Yaani kata tatu, wagombea wote wa kata tatu wanakuwa na makosa. Halafu CCM hawana makosa. Jana Nchimbi anaulizwa na John Marwa, ni double standard ya namna gani? Kwa sababu hii hapa fomu ya mgombea wa CCM ameandika hivi. Hii hapa ni fomu ya mgombea wa Chadema ameandika hivi. Wa Chadema ameenguliwa, CCM hajaenguliwa. Kwa nini? Kwa nini double standard? So hiyo hajalijibu. Anasema vyama, kwanza niwaambie vyama havikuwa na wagombea. Anasema havikuwa na wagombea. Sasa huu ambacho kinajenga chama chake na kinajiandaa na uchaguzi kuliko Chadema, hakuna hicho chama Tanzania. Hakuna chama cha siasa ambacho kinafanya siasa masaa 24, siku 7 za wiki, Januari hadi Januari kama Chadema. Sisi Chadema, ngoja niwaambie maandalizi yetu. Amesema Amani, lakini ngoja mimi niwaambie. Amani amesema ya kanda ya kaskazini, mimi ngoja niwaambie ya nchi nzima. Mimi naibu katibu mkuu bara nasimamia kanda 8, nasimamia majimbo 214 ya Tanganyika. Iko hivi. Mwaka 2018 mpaka 2019 tuliamua baada ya Magufuli kuzuia mikutano ya hadhara, Sisi tuliamua kushuka chini kutengeneza network ya chama chini. Tulisajili wanachama, tulikwenda nyumba kwa nyumba, tulienda kijiwe kwa kijiwe, tulienda mtaa kwa mtaa, tukasajili wanachama zaidi ya milioni 7. Hakuna chama Tanzania chenye wanachama zaidi ya milioni 7 kama Chadema. Hakipo. Hata CCM hawana wanachama. Hawana wanachama. Lakini wakati ule tulikuwa tunasajili wanachama kianalojia, tulikuwa tunatumia kitabu cha 3A, kitabu cha wanachama 3A. Kuanzia tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka jana tuliamua kubadilisha ile database yetu ya kianalojia ya kwenye. Tumesajili wanachama kuanzia kanda ya Magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti, kanda ya Nyasa, kanda ya Kusini, kanda ya Pemba, kanda ya Unguja, kanda ya Pwani, kanda ya Kati mpaka kanda ya Kaskazini. Ndio maana leo tunafanya uchaguzi wa mkoa. Tumefanya usajili wa wanachama, tumefanya chaguzi kwenye kila kitongoji, tumefanya uchaguzi wa viongozi wa chama kwenye kila kijiji na mtaa, na tumefanya uchaguzi wa viongozi wa chama kwenye kila kata, kwenye kila jimbo, kwenye kila wilaya, na kanda zingine tumemaliza, na kanda ya kaskazini na kati tunamalizia mikoa, na mwezi ujao tunafanya uchaguzi wa kanda. Tumesajili wanachama kidijitali. Tuna uwezo wa kutuma meseji moja wanachama wetu wote zaidi ya milioni 7 wakaipata kwa dakika moja. Sio ya Chadema. Sasa ni ya nani? Na kadi ya Chadema digital anayo na yeye. Sasa unaona kwamba watu wanayehemea matumbo ndo shida. Najua mtu anayefikiria kwa kutumia tumbo ni shida kubwa sana. Binadamu wanaweza kuwa na njaa ya chakula. Njaa ya chakula ni nzuri ikibaki tumboni. Ikihamia kichwani inakuwa shida kweli kweli. Shida kweli kweli. Sasa we njaa yako itunze tumboni tu, ukihamishia kichwani unakuwa na matatizo. Sasa ndugu zanguni, sisi tumejiandaa na tulijiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na kama ambavyo tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2020. Mimi angalau na taarifa za kanda zote. Ukienda kanda ya Pwani yenye mkoa mkubwa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, si wapigia kelele sasa hivi. Hatua ya kwanza ilikuwa ni ya kwenda kuchukua fomu za serikali. Wagombea wetu wengi, kama alivyosema Amani kwa kanda ya kaskazini na nchi nzima, walishindwa kwenda kuchukua fomu kwa sababu ofisi nyingi zilifungwa. Wagombea wengi wakashindwa kuchukua fomu. Lakini baada ya wale waliochukua, wakati wamejaza wanarudisha, ofisi nyingi zilifungwa pia. Niliwapa mifano hapa juzi kwamba Kilindi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi Kwediboma alikimbilia polini wakati watu wetu wamekwenda na fomu kurudisha. Maeneo mbalimbali ofisi zilifungwa ili watu wasirudishe fomu. Niliwaambia kuhusu Kiteto, wakati wagombea wetu wamejaza fomu kwenye kata ya Partimbo, wanaenda kurudisha kwa pamoja, polisi
wasema hawakuwa wamejiandaa
na Chadema. Akisema Chadema hatukujiandaa na uchaguzi, awe mwana Chadema, awe mwana CCM, awe mtu hana chama, akisema Chadema hatukujiandaa na uchaguzi, ana shida. Hizo ndo sababu zinaweza kufanya CCM leo wanaweza kusema wamepita maeneo mengi. Ni kwa sababu walizuia watu wetu kuchukua fomu, walizuia watu wetu kurudisha fomu, Wameengua watu wetu. Chadema tulijiandaa kikamilifu. Na ndio nilikuwa nataka nifanye nini? Niwape takwimu. Sasa baada ya kuzuiwa kuchukua na baada ya kuzuiwa kurejesha, waliyerejesha fomu kwenye hizi kanda, nataka niwaambie, baada ya kuruka vikwazo vingapi? Viwili. Kikwazo cha kwanza cha kuchukua, wengi hawakuchukua, waliyeweza kuchukua wengine wakazuiwa kurudisha, wakachujwa. Sasa hawa naongea waliyerudisha. Sasa wanayekatwa, kwa sababu kazi ya kukata inaendelea mpaka leo, kazi ya kukata inaendelea mpaka kuenguliwa. Okay, Lema anasema niseme kukatwa, kuenguliwa. Kazi ya kuenguliwa inaendelea mpaka leo. Kwa hatuwezi kujua 8 ambayo ni sawa na asilimia 92. Sasa jana nilisikia kwamba wamebakizwa watu 118. Maana yake hao wengine wote wameenguliwa. Hao wengine wote wamefanya nini? Wameenguliwa. Sasa unasema katika takwimu hii unasema kwamba Chadema ilikuwa imejiandaa kanda ya Pwani. Unasema ilikuwa haijajiandaa. Yaani acha waliozuiwa kuchukua, acha waliozuiwa kurudisha, walierudisha ni asilimia 92, unasema Chadema haikuwa imejiandaa. Lakini kwenye kanda hiyo kuna vijiji 417. Maana Pwani, mkoa wa Pwani una vijiji, mkoa wa Dar es Salaam una mitaa, na Kibaha kuna mitaa, maili moja kuna mitaa. Kwa hiyo katika vijiji 417 tulitakiwa kuwa na wagombea 10,650. Chadema waliyefanikiwa kuchukua fomu na kurejesha walikuwa 9,257, ambao ni sawasawa na asilimia 86. Hapa tunaongea vijiji vya mkoa wa Pwani. Unasema Chadema ilikuwa imejiandaa? Unasema wagombea kujitokeza? Jimbo la Kawe kwa mfano, Kawe. Jimbo la Kawe lina mitaa 54. Mitaa ambayo ilifanikiwa kuchukua fomu na kuzirejesha kabla ya zoezi la kukatwa la kuenguliwa kuanza ilikuwa ni mitaa 51 kati ya mitaa 54, kwa ilikuwa ni asilimia 94. Unasema Kawe alikuwa hawajajiandaa? Jimbo la Ubungo. Jimbo la Ubungo lina mitaa 46. Waliyefanikiwa kuchukua fomu kurejesha kabla ya kuanza engua engua ilikuwa ni mitaa 41 ambayo ni sawasawa na asilimia 87. Mitaa yote 44 ilichukua fomu na mitaa yote 44 ilirejesha fomu. Wamekuja kukutana na kisanga cha kuenguliwa, walikuwa wamechukua na kurudisha asilimia 100. Ukonga, jimbo la Ukonga. Jimbo la Ukonga lina mitaa 70. Mitaa iliyofanikiwa kuchukua pamoja na vikwazo vyote na kurejesha fomu ni mitaa 61 ambayo ni asilimia 87. Jimbo la Segerea kwenye jiji la Dar es Salaam. Jimbo la Segerea ni mitaa 61. Waliyefanikiwa kuchukua fomu na kuzirejesha walikuwa mitaa 60, ni sawa na asilimia 98. Unasema Segerea walikuwa hawajajiandaa? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Utaenda kanda ya Serengeti. Kanda ya Serengeti. Kanda ya Serengeti ina mitaa 420. Kanda ya Serengeti katika mitaa 420, mitaa ambayo ilichukua fomu na kurejesha ilikuwa mitaa 378, sawa sawa na asilimia 90.
Kanda ya Serengeti ina mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara, lakini ina vijiji, hiyo kanda ina vijiji, ina vitongoji 7829, vitongoji 6152 sawa sana asilimia 78 vilifanikiwa kuchukua na kurejesha fomu. Tunasubiri uenguaji utabakiza wangapi? Ukienda Tarime, jimbo la Tarime vijijini lilikuwa na asilimia 95. Ukienda jimbo la Rorya lilikuwa na asilimia 91, ili nisiochukulia muda mwingi. Ukienda jimbo la Mwibara, lilikuwa asilimia 85. Ukienda jimbo la Kisesa lilikuwa asilimia 98, kwa sababu katika vijiji 49, vijiji 48 vilifanikiwa kuchukua na kurejesha fomu. Kanda ya Nyasa. Kanda ya Nyasa ina vijiji 1927. Kati ya hivyo vijiji 1703 sasa na asilimia 89 vilichukua na kurejesha fomu. Vitongoji vya Nyasa viko 5034, vitongoji 4847 sasa na asilimia 96 vilichukua na kurejesha fomu. Utakwenda majimbo moja moja, kanda ya Victoria, Ukerewe, wapi. Chadema tulijiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na tumejiandaa, na nyie ni mashahidi, na Watanzania ni mashahidi, na dunia ni mashahidi, na CCM wenyewe ni mashahidi. Na ndio maana nchi ambayo mkoloni hatuacha hatuna deni, leo de uhuru kwa wastani wa mwaka yeye anakopa trilioni 13 kila mwaka. Tuwamuulize, mradi wake aliyeanzisha kwa mikopo hiyo ni upi? Ni upi? Hakuna mradi mmoja ambao watu wa Arusha mnaujua ambao umeanzishwa na Samia isipokuwa mradi wa mabango ya njiani kwamba mama anaupiga mwingi. Mimi ndugu zanguni, mambo ni mengi. Tumeongea muda mrefu, na kwa sababu tulikuwa waongeaji watatu, mimi nilitaka niwathibitishie kwamba CCM hawako tayari kufanya uchaguzi wa kidemokrasia. Nchimbi aache propaganda zile, na wote waliowaweka kuwasaidia kufanya propaganda kwamba upinzani haukujiandaa waache hayo maneno. Lakini cha pili nitaka kuambia Chadema tumejiandaa, tulijiandaa na tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi na tuko tayari kwenda. Asanteni sana na nashukuru kwa kutusikiliza.
Asante ndugu waandishi wa habari, tumefikia mwisho na tuna ratiba iliyoko mbele yetu hapa ya kukamilisha mambo. Basi iwe itoshe tu kwamba tumemaliza na tuchukue maswali.
Hapana. Okay, swali mawili matatu basi tafadhali.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, naitwa Abbas natoka Arusha Zone.
Na mimi ni naibu katibu mkuu.
Naibu Katibu Mkuu, naitwa Abbas natoka Arusha Zone.
Ndio. Ndio.
Chadema sasa tumekuwa ni kama ni presi ya nne sasa tunaongea kuhusu hizi takwimu na mmekuwa mkisema kwamba kamati kuu itakaa itatoka na tamko la kwa ajili ya haya mambo yote yanayoendelea. Tukiangalia siku zinakwenda na muda wa uchaguzi unafika, na tamko lenu ni lini na ni kipi ambacho kama msimamo wenu kwenye uchaguzi huu tunaoenda nao, kwa sababu muda umeisha na Chama cha Mapinduzi kama jana kimetoa kama vile tunasema ni huruma, wametengeneza kitu kama huruma kuweza kuwarudisha wagombea wenu. Nyie tamko lenu ni nini baada ya kukaa muda mrefu? Kila siku mmekuwa mkisema kwamba kamati kuu itatoa msimamo.